Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa mara nyingine tena karibuni ndugu zangu wapendwa Islam katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, na swali tutakaloenda kulijibu leo insha Allahu taala linasema ni je, kuna wajibu kwa wanawake kutumia muda mwingi kutayarisha vyakula aina mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan badala ya kutumia wakati huo katika masala ya ibada? Bila shaka ndugu zangu, ni swala ambalo tunaliona na tunalishuhudia katika jamii yetu na katika majumba yetu kwamba wanawake tumewapa au tumewafanyia kama ni jukumu lao tokea asubuhi ya mwezi wa Ramadhan, mchana wa Ramadhan, basi yeye atapika au ataanza mchana au ataanza jioni, lakini ili mradi wengi katika wanawake wanaanza mchana au asubuhi mpaka jioni. Yani anapika kutwa mpaka anakosa kushiriki katika majalisi za kheri, anakosa kusoma Qur'ani, anakosa kufanya ibada hata zile za kablia na baadia za sunna pia anakosa. Na pengine ukute mwanamke kwa ubizi tu wa kupika mpaka hata zile za faradhi basi ana swali kwa haraka haraka ili mradi asichelewe, kwa sababu vyakula anavyopika ni vingi. Sasa kuna wajibu kwa wanawake kutayarisha vyakula vingi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Jibu ni kwamba hakuna wajibu kwa wanawake kupika vyakula vingi vya aina mbalimbali, na mwanamume hana haki ya kumlazimisha mwanamke katika mwezi wa Ramadhani kwamba apike vyakula vingi mpaka awe hana nafasi mwanamke huyo ya kufanya ibada za ziada za kujitolea kama vile kusoma Qur'ani kwa ziada au kushiriki katika majalisi za kheri na durus mbalimbali au kusikiliza mambo ya kheri. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue wanaume kwamba wake zetu wana wajibu wa kufanya ibada na wao, na mwezi huu wa Ramadhani pia nao wanatakiwa wachukue nafasi au muda mkubwa kujitolea katika amali mbalimbali za kheri na za sunna za ziada. Kwa hiyo tusiwabebeshe mzigo mkubwa wa kupika mavyakula mengi, na huo si wajibu na hatuna haki ya kuwalazimisha kwa sababu si wajibu wao. Yatosha kwa mtu kupika futari zake mbili, tatu na pengine hata moja, kwa sababu huu mwezi sio wa kula, bali ni mwezi ambao tumeletewa tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi na tupate kufutiwa madhambi yetu na ili tufike salama mbele ya Mola wetu. Kwa hiyo si mwezi wa kula kama tunavyofahamu wengi, na kwa hivyo mtu asiweke nafsi yake mchana anapofunga kama kwamba ni nafsi iliyoonewa na nafsi ambayo inatamani kula tu kila wakati kama amelazimishwa kule kufunga. Afunge kwa hiari yake na afunge kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na asielekeze akili yake kwenye kula. Pale tunapozielekeza akili zetu kwenye kula ndo yanatokea matatizo ya kutamani vyakula vingi, na tukawalazimisha ahli zetu kupika vyakula vingi ambavyo mwisho wa siku vitakuja kuwa havina mlaji. Kwa hiyo kiufupi tunasema kwamba wanawake katika mwezi wa Ramadhan nao wana fursa ya kushiriki katika mambo ya kheri kwa wingi sana na kusoma Qur'ani kwa sana na kufanya ibada kwa wingi, na hatuna wajibu wanaume wa kuwalazimisha wanawake kupika mafutari mingi kwa sababu ya matamanio au kule kutamani kwetu. Kwa hiyo ushauri ni kwamba watu wapike chakula cha kawaida. Kuzidishwa kwa chakula kuzidishwe kwa sababu ya majirani na wale maskini wengine walio katika hali duni, lakini tusiendekeze kula mpaka tukawafanya wanawake wakawa wako hawana muda na kufanya mambo ya ziada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.